Kuna hili swali nalo hili ambalo linajirudia pia, swali la mtu ambaye pengine kasahau kunuia. Kasahau kunuia mpaka akalala, akaamka asubuhi anakuja kujikuta kasahau kunuia, lakini kala daku, na wakati anakula daku alitaka anuia akasahau. Kwa ufupi ni kwamba kaamka hakunuia. Sheria inasema mtu ambaye kalala hakunuia, huyu saumu yake kwa siku ile ni saumu isiyokuwepo, kwa sababu imepoteza masharti. Masharti mojawapo ni kunuia, masharti mojawapo ni imsaku. Sasa huyu hakunuia, na sheria yamtaka huyu ailaze nia usiku. Kwa ajili hiyo huyu anaambiwa saumu hii leo haipo. Lakini saumu haipo, afanyeje? Jawabu, ataendelea kuishi kama mtu aliyefunga, hataruhusiwa kula, kwa sababu mzee wa safina katuelekeza hivyo. Ataendelea kuishi kama mtu aliyefunga, yani kwa ufupi kafunga kwa 100%, ila hii siku ya leo haipokelewi. Atakuja kuilipa Ramadhani ikisha. Kwa nini? Amesahau kunuia. Kwa tuwapongeze wale maimamu ambao wanao kawaida ya kutukumbusha kunuia kila baada ya Isha. Bismillahirrahmanirrahim, nawaitu sauma ghadin. Inatusaidia sana ile kwa wale ambao wanasahau kunuia kwamba kumbe wakati wa kunuia umefika, hata kama mwenyewe atakanuie baadaye ikakumbushwa tayari. Kwa hiyo nawaitu sauma ghadi ina maana sana. Mungu awabariki mashehe walioiweka ile. Kwa ufupi, mtu aliyosahau kunuia ataendelea kujizuia, lakini saumu hii atakuja kuilipa, kwa sababu ukisahau kunuia saumu siku ile imepotea bure na huruhusiwi kula. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.